Ni sawa, lakini mimi nashindwa kuelewa na sijui ni nini kinachoendelea kwenye maisha yangu. Ninapotoka nje ya ndoa yangu, nina uwezo mzuri tu wa kushiriki tendo. Changamoto inapokuja, ninaporudi ndani ya ndoa yangu, nashindwa kuelewa ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu. Unahisi mimi nifanyeje? Nini tufanye? Wewe ndo wakunishauri na kuniambia tufanye nini. Napitia majaribu mengi sana. Kila mtu anahitaji kujua kama kweli mimi jogoo napanda mtungi au la. Unahisi nitafanya nini? Na ninapojaribu kwenda najikuta na uwezo wa kushiriki tendo tena 100%. Mke wangu, naumia. Mama Tariki, niambie ni nini tufanye? Mama Tariki.
Makurusa, mbona unaendelea kuchelewesha kafara yako? Utajiri una mambo mengi sana Makurusa. Endapo utachelewesha kafara yako, uhai wako uko hatarini.
Lakini wakuu, mjomba wangu wa kike anasababisha mpaka jambo hili linakuwa gumu. Nilikuwa naomba kama itawezekana mnibadilishie masharti wakuu.
Toka Makurusa, kafanye tulichokuagiza.
Shoga yangu, huu mtaa una mambo. Hasa ukiwa mtu wa kujifungia ndani, hauwezi kujua chochote kinachoendelea nje.
Wewe tena, jua kali lote hili, haya mambo gani hayo mapya yanaendelea mtaani?
Si Kidawa, nimempatia kazi akamjaribu Baba Tariki kama jogoo anapanda mtungi ama la. Cha kushangaza bibie, kanyambia ameliwa.
Wewe hey!
Mbona kuliwa?
Hey! Wewe, haya mambo umeyapatia wapi? Maana mtaa mzima huu anajua kabisa Baba Tariki jogoo hapandi mtungi. Au umeyatunga udugu?
Shoga yangu wewe acha tu. Hapa nilipo kupigwa nimepigwa mama, hela imechukuliwa, kazi haijafanyika.
Kakuchezea mchezo we bwana huyo. Hela kachukua, kakuchezea mchezo. Maana mtaa mzima huu tunajua kabisa Baba Tariki jogoo hapandi mtungi.
Ila tujapoteza muda. Naamini kazi yangu naweza kukamilisha. Kwa sababu nakukubali mama, muda wote upo lelelele. Mama uko pambe. Mama unaweza kufanya kazi za watu. Haujawahi kuniangusha.
Hela ipo.
Hapo kwenye hela sasa. Sio shida zangu. Alionipatia hii kazi hela anazo.
Afu kumbe naye kizibo eh? Kumbe hela huna hapo mfukoni. Afu unanipa kazi, yaani kama kazi ulompa Kidawa. Nikayatindikanye vubu. Alafu na wewe mwenyewe uingie mitini, au sio?
Wewe naye shoga yangu. Ah, umeshaanza sasa. We niamini, mimi sitokufelisha kabisa.
Shilingi ngapi?
Ukikamilisha kazi bibie, basi kiasi chochote unachotaka utapewa.
Mimi niko tayari. Lakini sasa tahadhari. Sio namaliza kazi yako na kutafuta sikupati. Unanijua. Na nadhani unanijua vizuri. Kichefua roho cha mtaa. Sina umbambamba, sina ugaigai. Nikimaliza kazi yako hela nipate hapa. Sio na kutafuta umeingia mitini. Kazi za kina Cheupe sizitaki. Upo?
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Lakini huu mguu ulikuwa dada tu. Sijui umeweza kunionea.
We naye. Wewe datu kampatie hapa. Kamtafutage huko mimi sijamuona.
Ngoja nikamwangalia huku ni shughuli. Sijui ndamkuta.
Wewe.
Ukamwangalia ukaangalia ubwabwa, asa kujue nani? Labda mpata sponsor jipya limekufundisha wema.
Kweli.
Shogangu, kulikoni tena na mabegi? Mwenzetu na safari.
Kwani unashangaa nini? Wewe si ndio ulokuja kuniambia kwamba mume wangu anatukana mataliki? Aya, sasa matokeo yenyewe ndio hayo unayoyaona.
Itena breaking news. Shoga yangu umeachika.
Unauliza embe kibada? Yaani hapo unavyoniona hapa, narudi kwetu Ifakara. Kwa hiyo talaka itanifuata nyuma upo. Wache niwailavia msije kaniacha.
Mimi naye mpana. Kumbe yangu ndo nafanya watu waachike. Asintie dhambi mimi mtoto wa Kisukuma. Huyo ana bwana wake huko Ifakara. Kwanza huku nilikuwa naelekea wapi? Umbea kanalipwa.
Nilijua kama utakuja, maana nilitaraji ujio wako muda wowote ule, kwa sababu najua kila kitu.
Mamdogo, unajua naanza kuchanganyikiwa eh? Wewe unaelewa nini kuhusu mimi?
Unajisahau sana. Ndo sababu ya mimi kuwa mama. Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako, hivyo najua kila kitu kukuhusu. Wewe si kuna binti uliishi naye? Kinachokuchanganya, ukitoka nje unaweza kushiriki tendo, ukirudi ndani sasa jogoo wa wiki.
Unajua mamdogo, naendelea kuchanganyikiwa. Wewe umeyajuaje yote haya ingalikuwa mimi mwenyewe sijakwambia?
Haya yote yanayoendelea chanzo ni mjomba wako. Kakaangu mimi namjua vizuri, ana tamaa.
Sasa kaka yako kuwa na tamaa na tatizo langu mimi la jogoo kutopanda mtungi, kuna mwingiliano gani hapo?
Wewe hujui tu, yaani haya yanayoendelea ni kafara. Na labda nikwambie kitu, unatakiwa kuwa makini. Kwa sasa sina muda mzuri wa kukuelezea kila kitu.
Ila nikipata wasaa nitakwambia kinachojiri baada ya haya yote yanayoendelea.
Wewe, naomba nipeleke kwa huyo mshenzi malaya mbwa mwenzio anayetembea na mume wangu.
We dada, njoo taratibu. Ni pumu, punguza pressure. Mimi kule sikupeleki. Alafu mimi nikuletea tu umbea kilo safi. Unataka nikupeleke kule siku nyingine nikose umbea? Kama unavyonijua mimi ndo kilodeo hapa mtaani. Nisipopata umbea mimi nitaishije? Mimi kule sikupeleki. Kama unataka nikuelekeze uende mwenyewe kule.
We kenge wewe. Unahisi nina muda wa kuzungumza na wewe hapa? Nina muda wa kuupoteza? Eh? Sasa nisikie. Utake usitake, huu msafara wa mamba unaenda. Kumbe unijui vizuri, mpumbavu mmoja wewe.
Roho yanidadalika, machozi yananitoka, mzigo ulonitwisha, ngumu kupiga hatua, maumivu yanishika, mwili unadhoofika, tabu zinazonipata, Mungu ndiye anajua. Natamani dunia isimame, natamani konda nisimamishe, natamani.
Sasa hapa baba, mimi naelekea nyumbani. Ikifika jioni nitakutext ili tukutane, sawa?
Ni sawa, lakini naomba uwe makini sana, kwa sababu unajua Zairi na mke, na sio mke tu wa ndoa. Kwa hiyo naomba uwe makini sana na hizo simu zako.
Ani wewe bwana. Ani mimi ndo nijitahidi au wewe? Au misimu yangu unavyopiga hapa iniambie mpenzi mteja, mtu unayempiga yupo na mkewe kwa sasa.
No, sina maana hiyo, lakini jaribu hata unapopiga usikilize kwanza mtu anayezungumza. Unaweza ukajikuta unaongea na mke wangu.
Aya bana, usimtoe kwenye mudi. Kwa jioni tutakutana eh?
Yeah.
Nilifikiri anasoma mtaani ni ya kweli, kumbe ni uongo. Asante baba, nimeenjoy siku ya leo.
Wewe, ulichokiona hapa nisikisikie sehemu yoyote ile. Nikisikia nitakufanya kitu ambacho hutakuja kuamini. Aya, chezesha miguu yako.
Hongera sana.
Mambo.
Poa, vipi?
Salama tu. Nilikuwa naenda kwenye shughuli, ila naona kupo kimya. Shughuli yenyewe ipo kweli?
Hapana, waliahirisha wakasema naifanya Jumamosi.
Yaani umtaa kama sio wangu, kila jambo linanipita mimi. Sasa na huyu dada tu atakuwa ameelekea wapi? Au atakuwa ameenda Mbagala kwa madanga yake? Aya mwaya, tulikuwepo.
Aya, karibu tena.
Kale. We Kaleni. Kaleni. Napenda kujifungia ndani kaa utumbo. Kaleni. We Kale. Kale. Kaelekea wapi? Naye anazurula huyu. Anajua kabisa ndo nimemletea hela yake hivi. Ah. Ubinadamu huo mimi sina kabisa, kukaa na hela ya mtu siku zote hizi. Yaani mimi sina ubinadamu. We Kale. Kale. Kuna supu kwa Majuma pale ya moto inachemka. Hii hela yenyewe naona tutakutana kwenye kudaiana.
Hizo eka eka zangu nadhani unazijua. Kama unaweza bifu basi kati ingia. Sikufishi shoga yangu, ilo kweli nakwambia. Sina wa kumuogopa, mi mtoto wa mjini.
Kaka yako wifi.
Kakangu kafanya nini? Wifi, kakangu kafanya nini?
Wifi, nilikwambia kakako ananichiti. Leo nimemwona mimi kwa macho yangu mawili akiwa na mwanamke. Nimemkosea nini mume wangu mimi? Mataliki, nimemkosea nini mimi? Wifi, mimi naumia. Na moyo hivi tena wanyama.
Hivi unachokiongea unakielewa? Kakangu ni takribani mwaka mzima JOGOO yake hapandi mtungi. Huyu babu anatutia fedhea huyu. Vipi? Nini hichi ambacho anafanya sasa?
Hivi kakako mimi ananiigizia tu ndani. Ni wakati na wanawake wengine huko, kakako ananichiti.
Hey. Nisikilize ifi yangu. Ili swali nitalivulia njuga mimi mwenyewe. Tutatoka mimi na wewe tutaenda kwa mama mdogo. Fedha gani anatufanyia hii? Ndio maana mimi nilikuwa najiuliza hizi habari watu wanapata wapi? Kakake yule JOGOO yake hapa nini hichi ambacho anafanya? Wifi, limekwisha hilo. Niachie dada mtu.
Kuwa na amani, limekwisha. Niaminie jembe lako. Yaani sina ubabaifu. Njoo ifi yangu.
Dada samahani, nahisi unijui. Kama unavyosikia Kiledoa mtaa, Kiledoa mtaa ndo mimi. Na mimi sasa desturi yangu, niwe nakujua niwe sikujui, lazima nikuachie umbea. Dada, unamjua Bataliki?
Ndio namjua, si ndio huyo baba ambaye JOGOO wake hapandi mtungi?
Hapo hapo shikilia station usiachie. Yule baba Firauni. Kumbe JOGOO wake anapanda mtungi afu anamuigizia mke wake nyumbani kwa hapandi mtungi. Kumbe anataka vitoto vya 2000. Leo sasa kwa macho yangu mawili, tena sio leo. Sasa hivi nimetoka kumshuhudia nikiwa mimi na mke wake. Mke wake ananiburuza anampeka kwa Kidawa. Si tumemfuma njiani anataka apigane mabusu. Yule baba limemshuka. Yaani hadharani mchana kweupe. Na unavyojua mimi siwezi kukaa na kitu. Nikatoka nacho kule moja kwa moja nikafika nikakutana na wewe ndio nikaona nikupe hizo taarifa. Shoga yangu, usitoke na yule baba. Yatakukuta mambo kama aliyomkuta Kidawa. Mimi nimekupatia hizo taarifa. Shoga yangu, hata maji kunipa hamna. Ina maana wewe umbea ulikuwa unaujua. Haya, kwa heri.
Mawatariki wawatariki. Ka mtoto mdogo badala atafute hata hela anunue nguo anashinda na lijezi. Baba Tariki unamjua? Sasa ingekuja hata kuomba kazi za ndani hapa ningemsaidia. Huu mtaa wa Waswahili kama Uswahili wanao. Ka acha nitoa kwenye mudi kwanza. Hawatariki.
Sasa kwa nini hataki kupokea simu zangu? Yaani kikubwa kipi ambacho mimi nimemkosea? Yaani mimi sijui nani, sijui kama sijui yule mtoto ndo amemwambia haya maneno. Sasa shida, pokea simu basi ili tuzungumze.
Mama Tariki, shida nini? Mbona upo kinyonge hivyo?
Mimi niko sawa tu ifi yangu.
Hapana, mimi sijakuzoea hivyo kabisa. Na kujua matando mpaka ukoko. Niambie shida nini? Hiki cha mchana huku kuna sakata jingine limejitokeza. Hebu niambie ifi yako.
Wewe ondoa shaka. Usijali kabisa kuhusu mimi. Sawa ifi yangu. Mimi niko sawa. Lakini uliniambia leo tunaenda kwa mama mdogo. Ila mpaka sasa hivi hakuna dalili yoyote ya kutoka kati yetu. Na sasa hivi muda ushaenda. Saa 11 hii. Tunaenda saa ngapi sasa?
Nisikize Mama Tariki. Kwa mama mdogo lazima twende.
Lakini tukienda mimi na wewe haitosaidia kitu. Hapa tunamsubiri huyo Firauni ambaye hajulikani arudi saa ngapi. Manake najua kurudi sasa hivi hawezi, hawezi. Atanitazamaje mimi dada yake kwa fedha hii aliyofanya leo mchana? Najua atarudi saa 6, saa 7, saa 8 pata chimbika. Lazima tuende kwa mama mdogo tukajue mustakabali wa wewe na yeye. Haiwezekani mimi anifanyie fezea. Fezea gani hii? Kila siku yeye baba Tariki, baba Tariki. Kawimbo yule. Nisikize sasa wifi yangu. Kunywa maji ya kushuke. Unavyonijua wifi yako, sinaga shombovu. Sinaga ubabaifu katika jambo langu. Si unaniaminia? Subiria sasa. Wewe ni kunywa maji ya kushuke. Ngoja nikuletee juisi ndani.
Babu wewe, hapo unaponiona na shida na elfu hizi 20. Kuna shoga yangu nimempatia hii kazi na naamini kazi yako ataikamilisha. Kwa hiyo nipatie hiyo 20,000 nikampatie.
Hivi ni mara ngapi unataka pesa? Eh? Uliniomba pesa mara ya kwanza nikakupa. Saa hizi tena unakuja unataka tena pesa nyingine, hali ya kuwa kazi hazikamiliki. Serious bro.
Alafu na wewe, we mgeni na mimi sitaki bwana habari za kuniita bro bwana.
Sikiza nikwambie, swala la kuondoka mke wangu najua linanichengua sana akili. Sasa basi, labda nikwambie kitu kimoja. Pesa ipo muda wowote ukihitaji, lakini naomba ukamilishe kazi yangu. Naomba kazi hii uifanye kwanza, alafu pesa inafuata.
Sasa na wewe, we chefwe, kazi yako inakamilikaje bila hela eh? Yaani mimi shoga zangu wote nawapatia hiyo kazi, wanataka sasampa. Baba sasampa, hapa mjini sasampa ndo kila kitu. Sawa? Acha bwana, acha habari zako, toa hela tufanye kazi.
Sikiza nikwambie, mimi pesa sichimbi chini, nafanya kazi napata pesa. Hivyo basi hata wewe natakiwa ufanye kazi ndo upewe pesa. Nafikiri unaweza ukaja wakati mwingine.
Sasa huyo shogangu naenda kumpanga nini? Maana mama namjua vizuri kwa mdomo, ila yule udugu wangu namweza, cha kwake cha kwangu, cha kwangu cha kwake.
Sikiza mwanangu, neno ningejua linakuja mwisho wa sentensi, lakini wewe kwa ukaidi wako na dharau zako ukanikaidi mimi babako, ukapenda kuandamana na ule mumeo ule jogoo ambaye hapandi mtungi. Wewe unafikiri familia yao haijui? Familia yao inajua kila kitu, sema tu ushirikina, uchawi na mambo mengi ambayo wanajua wao wanayofanya. Wewe umekaa tu unanidharau mimi babako. Neno langu ni moja tu kwako wewe, endapo ukinisikiliza mimi nawe tutaelewana. Kikubwa ninachokiwapa, uende kwa mume wako ukamwambie nahitaji talaka yangu.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Msaada wangu mimi ni huo. Kama endapo utanibishia, naomba hapa usirudi, na nyumba hii uione kama vile kaburi au jeneza. Na mimi pia usiniite tena babako tena, tafuta baba mwingine umwite baba. Nadhani umenielewa. Haya, nyanyuka uende, nyanyuka uende.
Kama babako amezungumza hivyo, basi wewe haina budi kudai talaka. Na kinachonishangaza zaidi ni hili swala kuhusu mumeo. Akitoka nje jogoo anapanda mtungi, ila akirudi ndani jogoo hapandi mtungi. Hivi wewe huoni kama kuna tatizo hapo? Mimi ninachokushauri shoga yangu, hebu jaribu kuchepuka na wewe ili tujue tatizo liko wapi, na endapo kama utaweza kushiriki tendo vizuri, basi moja kwa moja mumeo ndo mwenye tatizo. Hapo una haki ya kudai talaka.
Sawa, lakini unajua nakuamini sana rafiki yangu,
Mimi hilo nalijua.
ila pia mimi nilitaka tu nidai talaka na wala si kwenda kumchiti.
Hapana, tunachohitaji hapa kujua tatizo liko wapi.
Basi sawa, ngoja mimi nifanyie kazi ushauri wako.
Sawa, ila ufanyie kweli, sio tuongee tu halafu hapo nayaacha. Na vipi kuhusu shemeji, yeye anasemaje?
Wewe acha tu, yaani toka ile siku ambayo nimemfumania mpaka leo hajatia miguu yake nyumbani na sijui hata yuko wapi.
Na wifi yako naye anasemaje?
Wifi yeye nilipompelekea taarifa za kaka yake akaniambia tumsubiri ili tukafanye kikao kwa mama yake mdogo. Lakini sasa huyo mtu ambaye anasubiriwa hayupo, hajarudi nyumbani. Ndugu yangu, nakonda na mengi.
Pole shoga yangu, ila ndio ndoa hiyo.
Yaani ni bora umenipigia, maana ya mambo yanayoendelea huku. Hebu subiri bwana kaka, salamu hapa saizi haina hata umuhimu. Ni bora unione na dharau. Mambo unayofanya huko kijijini, lakini aibu tunaipata sisi huku, fedhea tunazipata sisi huku. Ndo nini sasa? Haya, mpaka hivi leo ulichokipata ni kitu gani? Hebu subiri kwanza. Kwa ajili ya watoto sio wa kwako, si ndio? Wangekuwa wa kwako. Hivi kaka, huo uchawi ulioenda kuufanya una faida gani? Wenzio wanaloga wanapata majumba, magari, lakini sisi tunapata aibu. Basi bora tungeipata wote hiyo aibu. Lakini mimi huko ndo nikipita, yule mtoto wake jogoo hapandi mtungi, yule pale mwanawe. Kaka, nachotaka kujua ni kitu kimoja tu, ni kitu gani kinafata baada ya yote yanayoendelea? Vinginevyo nawaweka chini hao watoto, nawaambia kila kitu, nawaambia kama wewe ndo mbaya wao. Ni kitu gani kinafata baada ya? Unaleta upumbavu. We mtu tulikubaliana tukafanye yote, lakini akaniona mimi mpumbavu, akaona bora aende yeye. Haya, akapata kitu gani? Huo utajiri mpaka sasa hivi siuoni, sisikii. Zaidi sisi tunapata aibu tukipita yule, ukipita yule. Sasa ndo faida gani ya uchawi? Kabola mimi mwenzio nilokataa.
Mama, baba yuko wapi? Au kasafiri?
Maumivu yameshika.
Umefurahi eh? Umefurahi? Nakuuliza, umefurahi mimi kudhalilika huko mtaani? Eh? Wewe ndio sababu ya kila kitu. Kila mtu anaona mimi malaya. Kila mwanaume anakuja kunitongoza mimi. Wewe ni sababu. Ungekuwa unaniridhisha mimi, ungekuwa unatimiza haja zangu, nisingekuwa nadharaulika huko mtaani. Nakuchukia. Unajua kama nakuchukia? Sikupendi wewe. Ah! Lione kwanza. Wewe. Webatalike wewe. Naomba funguo. Bana, nipe funguo mimi bana wewe. Ah.
Mama, mbona unalia?
Hamna mwanangu. Mi wala silii.
Na anti kaenda wapi?
Hebu tuachane na hayo mambo kwa sasa. Kula chakula.
Aya, mwenzetu vipi? Yaani muda wote anapiga hiyo mikelele yako tu. Nimetoka kote kule na kusikia wewe tu. Odi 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 odi. Nimezichoka hizo kelele zako. Japokuwa sio kwangu, hiyo mikelele yako siipendi. Sasa sikia, kama umekuja kunywa chai hapa, si kufuata vimandazi, hawapo. Huyo Kaleni juzi tu kadai talaka nginja nginja, kaondoka Ifakara. Na mme wake kashindwa kukaa bila mke humo ndani, maana alizoea kufuliwa, kupikiwa, kuogeshwa yeye tu, kamfuata mke wake. Na kama unavyojua kibaridi cha daa, kashindwa kuvumilia. Sasa sikia, wewe cha kushauri tu, nenda kanunue Pepsi mkubwa wao, unywe mguu juu, ushushie sijui na nini, utajua mwenyewe. Sitaki kusikia hizo kelele zako.
Mamdogo, toka jana mpaka muda huu tunaongea mimi na wewe, kaka hajarudi nyumbani. Na kinachonishangaza zaidi, wifi alirudi akiwa analia, akilalamika kamfumania kaka. Na ukimpigia simu zake hapokei, SMS hajibu. Sasa hapa najiuliza, kakangu katekwa, kafanywa nini?
Ila mnajua nyinyi watoto wangu mna tabia mbaya sana eh? Mama yenu naumwa, mnashindwa hata kuja kuniona. Sio wewe wala kaka yako. Yaani mimi naishi hapa mtaani kama vile sina watoto. Ila sasa mkipata matatizo yenu ndo mnajua mama alipo, si ndio eh? Haya, huyo wifi yako amfumanie mume wake, aliyakuwa unajua kaka yako jogoo hapandi mtungi. Inakuwaje hapo?
Hicho ulichojiuliza wewe, hata mimi pia nimejiuliza na nimekosa majibu ya maswali hayo. Hivi nyinyi kama familia, hili swala la kaka mmelifikiriaje? Maana nilienda kwa mjomba nikitegemea ni mjomba wake anaweza akamsaidia, lakini alichonijibu nashindwa hata kukuambia mamdogo.
Alikujibu nini?
Ili kakaangu apone, inatakiwa nilale naye, na sio kulala naye tu, inatakiwa nifanye naye tendo kama mke na mume.
Hii dunia ina mambo hii jamani. Ah! Sikia mwanangu, nikwambie. Wifi yako anajua alipo mume wake. Wewe rudi nyumbani. Kamwambie wifi yako akwambie kaka yako yuko wapi. Na kama atashindwa kukwambia, mimi nitakuja huko huko aniambie mwanangu yuko wapi. Tumeelewana?
Lakini mamdogo.
Hakuna cha mamdogo. Kafanye nilichokwambia kwanza. Haya mambo mengine yote niachie mimi.
Yaani cha kwanza njaa inaniuma. Nguo zangu nimefua hapo, sabuni imeisha, afu lijitu halipatikani. Wewe leo mbona utapatikana? Ah, simu inaita. Eh, halo. Hey, sijakupigia uongee wewe. Nilichokupigia hapa kwamba nataka pesa yangu. Kazi ulionipa nishaimaliza. Huyo mtu mlioniambia kwamba jogoo hapandi mtungi, jogoo anapanda mtungi vizuri na kunila kanila. Baba, nataka pesa yangu. Ah ah, mizo basi sitaki kuzisikia. Sitaki kuzisikia kabisa. Yaani kazi kama ulompa Kidawa mimi siitaki. Tusitiane ushoga kwenye ushoga, sawa? Yaani sitaki kabisa, mimi nachotaka pesa yangu. Nachotaka mimi pesa yangu. Tusizinguane. Oya wewe. Hey, hapa hamna ushoga, nataka pesa yangu. He? He. Eti upo mbali. Wewe usinichanganye. Ulivyokuja hapa nyumbani ulisemaje? Ulisema kabisa nikimaliza tu kazi yako pap unanipa pesa yangu. Pesa yangu iko wapi? Iko wapi? Nimemaliza kazi wewe umeondoka. Hiyo safari ndio umepata baada ya mimi kumaliza kazi. Oya, usinichanganye tena, usinichanganye kabisa. Ah, we sikukuuliza kabla, sikukuuliza. Nilikuuliza pesa unayo, kaniambiaje? Alafu sasa hivi tena unaniambiaje eti mpaka niende nikazifate. Wewe. Hey, yaani usinichanganye hapa nilipo na rosto zangu nimechanganyikiwa kinoma, alafu unanijua kabisa mimi kitibualo cha mtaa. Naomba usiniletee ushoga, sawa? Eh, sasa hapo tume hela yangu nikupe ubuyu. Nya, unavyopenda ubuyu eti nipe ubuyu kwanza. Umetuma hela? Mtumie bana mimi hiyo hela hapa. Kinavyoongeaga basi, usijali shoga yangu. Huyu mama kapata hasara huyu. Mpaka namuonea huruma kwa mwanangu shabadilisha na gunia la mchele sasa hivi nimekula nimeshiba.
Nisikilize wewe. Usio unatuigizia. Jana umerudi ukiwa unajiliza kipumbavu. Eti yeye nimemfumania kakaako. Kakaangu sio kaida yake kulala nje ya nyumba yake. Mama Tariki, nachotaka mimi kujua kaka yangu yuko wapi. Au amekufa, amepigwa. Kinachotakiwa tu mimi nimuone kakaangu. Nakupa masaa haya mawili ya kujitafakari. La sivyo utaona upande wangu wa pili.
Lakini wewe
koma. Nani wifi yako? Nani wifi yako? Mama Tariki. Nakuheshimu. Ila kwa hili sasa siwezi. Namtaka kakaangu. Unajua kakaangu alipo. Namtaka kakaangu Mama Tariki.
Nimekutafuta huko nyuma, kumbe upo huko. Kiredio, mume wangu toka nimfumanie ile jana mpaka hivi leo hajarudi nyumbani, na sijui hata yuko wapi. Kama una taarifa zozote kuhusiana na mume wangu, naomba uniambie, kwa sababu ndo mtu wa pekee ninayekuamini na taarifa zako huwa ni za ukweli kabisa. Tafadhali naomba ushirikiano wako.
King'amuzi kimelipiwa. Wewe si ndio ulikuja jana kunivutavuta unipeleke kwa Kidawa? Ukanivuta ukanivuta hadi mikono yangu sasa hivi haifanyi kazi. Alafu leo hii mimi ndo nikupe umbea. Kwanza nilijua tu mmeo ulivyomfumania vile aje nyumbani. Labda nikwambie kitu kimoja, mmeo najua alipoelekea.
Kiredio, najua hujui maana ya ndoa, lakini pia siku ukiingia kwenye ndoa utakuja kujua magumu gani wanapitia wanandoa. Lakini sio lazima uingie kwenye ndoa Kiredio. Unaweza ukanionea huruma kipindi hichi kigumu ambacho mimi napitia. Tafadhali naomba niambie mume wangu yuko wapi eh? Kama unajua niambie tu mamangu, niambie tafadhali.
Bibi we, nipe masaa matatu nikufikirie, nisije nikakupa umbea wangu kesho tu kaja kunivutavuta. Mimi umbea wa mume wako ninao, na unatia huruma, nitakwambia mwaya.
Lakini Kiredio,
Hakuna cha lakini, nipe masaa matatu kama huwezi toka.
Basi sawa, nitahitaji sana ushirikiano wako.
Naamini kazi yangu unaweza ukakamilisha, kwa sababu nakukubali mama, muda wote upo lelelele mama, uko pambe mama, unaweza kufanya kazi za watu, haujawahi kuniangusha.
Hela ipo
hapo kwenye hela. Sasa sio shida zangu, alionipatia hii kazi hela anazo.
Afu kumbe naye kizibo eh? Kumbe hela huna hapo mfukoni, afu unanipa kazi, yaani kama kazi ulompa Kidawa nikayatindikanye vubu, alafu na wewe mwenyewe uingie mitini, au sio?
Wewe naye shoga yangu, umeshaanza sasa. We niamini, mi sitokufelisha kabisa.
Shilingi ngapi?
Ukikamilisha kazi bibie, basi kiasi chochote unachotaka utapewa.
Mi niko tayari, lakini sasa tahadhari, sio namaliza kazi yako na kutafuta sikupati. Unanijua na nadhani unanijua vizuri, kichefualo cha mtaa. Sina umbambamba, sina ugaigai. Nikimaliza kazi yako hela nipate hapa. Sio na kutafuta umeingia mitini. Kazi za kina Cheupe sizitaki.
Kwa hiyo ananichukuliaje mimi? Yande yande au ananichukuliaje? Kizibo?
Kanipa kazi. Kazi nimemaliza. Alipokuendea sipajui. Hey, kumbe anijui vizuri eh? Analetea ushoga kwenye kazi. Yaani mtu kabisa siku hiyo kaja hapa. Shoga yangu, kuna kazi ukimaliza tu hela. Mimi tena jamani, roho yangu ilikuwa ina shaka. Kwa nini umeingia na roho kabisa ilikuwa ina shaka? Sasa huyu anataka kunirudisha kule nilipotoka. Namuona kabisa anataka kunirudisha nilipotoka. Umtaa unione mimi kiburi. Umtaa unataka kuniona mimi jeuri kwa ajili yake. Hey, nilikuwa ni asubuhi nishamkia mtaani, sasa anataka kunirudisha. Haiwezekani anitapeli pesa yangu kijingajinga hivyo. Sawa, nimeenjoy, nimeburudika, nimegaragara mwenyewe, lakini mimi ninachotaka pesa, si ndio ilikuwa makubaliano yetu jamani? Hata mlango wangu ulikuwa shahidi, ulikuwepo siku hiyo. Leo ananitapeli eti kaondoka shwa, mtaani hayupo. Shoga yangu nitakupata. Unafikiri mimi kama kidawa? Ah, nitakupata udugu wangu. Ngojea tu.
Kwa hiyo ndio hivyo wifi yangu, mimi sijui chochote kuhusu kaka yako.
Okay, nimekuelewa. Halo mama mdogo.
Wenema, nimepata taarifa sasa hivi mjomba wako amekuwa chizi.
Unasema?
Mjomba wako amekuwa chizi. Tena huko alipo usikute wanamfunga kamba. Kwa hiyo naomba ufanye haraka uje hapa. Usichelewe. Hizi tamaa nyingine hizi jamani. Angalia sasa anaanza kutusumbua. Sisi tutamkamatia wapi?
Wifi, mbona sielewi? Umeongea na simu unataka kuondoka bila kuniambia chochote. Na inavyoonekana hii ni taarifa sio nzuri kabisa.
Haya ni mambo ya kifamilia ya kuhusu.
Sipendi. Sasa mbona apokei jamani? Ah. Halo. Ah. Jamani Baba Tariki, mbona upokei simu na kupigia mpaka vidole vimechoka? Ah. Mimi ndo ya masuala siyapendi tena, siyapendi kabisa. Wewe si tuliahidiana tunakutana. Mbona mpaka leo kimya sasa? Yaani nimekuja mpaka kwa mkeo. Nimekuja mpaka kwa mkeo kabisa. Sijawakuta sasa.
Asa unaanza kunilaumu? Au unanilaumu kwa nini nimeenda? Asa mimi ninavyokupigia simu yangu kwa nini upokei? Si ungepokea sasa? Au ulikuwa na mtu mwingine tofauti na mimi? Ah bwana, huyo mkeo mimi sijamkuta bwana. Kwa hiyo vipi sasa? Maana ahadi ushaivunja, tunafanyeje? Bwana upo bize vipi jamani baba Talki? Ah. Kuna mtu anayekosa ubizi hapa duniani? Aya basi sawa. Asa nipange kama ulivyonipanga tena siku ile, unaitikia tu eh. Nakupenda pia. Shuga yangu alinipa dili la maana. Huko nimepata pesa, nimepata na sehemu pa kupatia pesa. Ani dili juu ya dili. Mume wa mtu sumu, lakini kwetu kuna maziwa.
Afadhali nimekutana na wewe, maana nimezunguka mpaka nimechoka, na maanisha nilipotea.
We mzee vipi? Unanifahamu au unanipalamia palamia bila sababu za msingi?
Mimi nakufahamu, labda wewe hunifahamu mimi. Wewe si binti Mholoholo?
Ndiyo, ndio mimi hapa binti Mholoholo. Vipi?
Nataka unipeleke kwa mama yako mdogo, nina taarifa juu ya mjomba wako.
Taarifa? Ni taarifa gani hizo? Au ni zile mama mdogo ananiambia mjomba amekuwa chizi?
Wewe nipeleke, mengine yote utayajua huko.
Sawa, tuongozane.
Shoga yangu, umbea utakuja kuniua. Si kwamba nipe masaa matatu. Taarifa za mama nitakuwa nishakuletea. Unavyoniona hivi nimekimbia ili tu nikuletee hizi taarifa. Tunavyoendelea kukaa hapa, mambo kweli yanazidi kuharibika. Twende ukamuone mmeo.
Hebu ongea taratibu kwanza nikuelewe. Maanake sikuelewi kabisa. Unasema
tukiendelea kukaa hapa mambo kule yanaharibika. Twende ukamuone mmeo. Twende, sije jamii hapa kukaa.
Huyu mamdogo sijui ameenda wapi. Dakika 10 zilizopita alinipigia simu na kuniambia nije nyumbani kwake ili tuende kwa mjomba.
Tufanye subira. Kama alikupigia simu ili mwende kwa mjomba wako, sidhani kama atakuwa mbali na mazingira haya. Kikubwa tumsubiri.
Sawa. Uliniambia una taarifa za mjomba. Ni taarifa gani hizo?
Unaniharakisha. Hii inaonesha una shauku kubwa ya kutaka kujua habari za mjomba wako. Si nilikwambia tukionana na mama yako mdogo ndipo utakapoyajua hayo yote?
Sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa, basi tuendelee kusubiri.
Neema, tumemsubiri muda mrefu mama yako mdogo, mpaka saizi hajarudi. Sasa maagizo yake na kuachia wewe. Ni kweli mjomba wako alikuwa chizi, mbaya zaidi amefariki.
Eh?
Familia nzima mnajua kaka yako Jogoo hapandi mtungi kwa mkewe, lakini akitoka nje hapo anafanya kazi vizuri. Hayo yote kayasababisha mjomba wako. Alikuwa anataka dawa ya utajiri, na masharti ya dawa hiyo, wewe na kaka yako mkutane kimwili.
Mjomba, unataka kuniambia umeshindwa kabisa kumsaidia kakaangu? Hivi unajua nachoka eh?
Neema, hivi mara ngapi nakwambia swala hili? Ni kitu gani sasa kinachokushinda kumwambia kaka nahitaji kulala na wewe, au kaka, ili wewe upone nahitajika nifanye mapenzi na wewe? Ni kitu gani hasa kinachokushinda?
Sasa mjomba, yule ni kaka yangu, mama yake yeye ndo mamangu mimi, baba yake yeye ndo babangu mimi. Nawezaje kufanya hivyo sasa?
Wewe kama umeshindwa kuifanya hili, naomba ukome kuniletea habari zako hapa. Kokorochi. Takutukana.
Aliposhindwa masharti hayo, ndo hicho kilichomtokea. Kwa sasa kaka yako anaweza kushiriki vizuri tendo la ndoa na mke wake. Mwili wa marehemu hautazikwa mpaka familia mkusanyike. Hivyo atakaporudi mama yako mdogo, mwachie maagizo hayo kwamba hawatazika mpaka yeye awepo. Sasa mimi ngoja niende.
Mpenzi wangu, mimi nakupenda sana.
Hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda? Yaani nakupenda mpaka nakupendelea. Alafu unajua yule mke wangu mimi ananikera sana. Yaani ananiuzi kupita kiasi. Alafu kwanza sio vitu vyangu. Mimi vitu vyangu kama wewe, toto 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 la kwenye video. Eh?
Haya maneno naongea hapa tu kwa sababu tuko wawili. Lakini mimi najua kabisa kwamba unampenda sana mke wako kuliko mimi. Lakini mke wako simpendi, unajua simpendi. Hivi kwa nini usimwache tu?
Mimi najua kama umpendi mke wangu. Lakini hivyo vitu ni vitu vya kupita tu. Mimi yule Suni nampa talaka.
JOGOO JOGOO.
Wewe kunifanyia hivi mimi? Mungu wangu. Kwani mimi nimekosea nini? Nimekukosea nini wewe? Wewe si ndio ulinishauri mimi nimpende mume wangu? Yaani shoga yangu, sasa hivi mume wangu simuelewi kabisa yani.
Usichomuelewa kitu gani?
Baba Tariki kabadilika. Unajua kabadilika? Kwanza anipi muda mimi kama mkewe. Hanijali. Sawa. Mi pia kuna muda namuhitaji, kuna muda namuhitaji kama mume wangu. Lakini hata nikimuuliza maswali anavyonijibu, sawa. Ndio. Yaani kabadilika kweli mpaka nahisi sijui ananichiti.
Shoga yangu, huo wivu sasa. Na kwa nini ukae mwanaume uanze kumfikiria hivyo? Elewa kwamba yule ana majukumu makubwa kuliko wewe. Si unanielewa? Akuwaze wewe, amwaze mtoto pia. Ajiwaze yeye mwenyewe. Ubize wake yeye ni kwamba anawatafutia nyinyi. Hiyo kukuchiti na kuchiti kitu gani? Acha kumfikiria hivyo. Kwa unaelekea kushindwa katika mapenzi yako, si ndio? Mwisho wa siku utakuja kusema mama, mimi nataka talaka.
Hapana. Mimi wala sijashindwa. Lakini pia najua kama ana majukumu. Ila kuna muda mimi nahitaji nafasi kama mwanamke. Na majukumu yake yasifanye mimi kukosa nafasi na mimi. Mimi naumia.
Najua unaumia. Lakini fikiria ya kwamba na yeye binadamu. Hebu fikiria muda wote yuko kazini. Nyinyi mko nyumbani na relax tu. Mnasubiria mleteo mle. Yeye yuko kazini anawapambania nyinyi. Alafu wewe huyo unakuja kumfikiria vibaya. Sasa mawazo yako wewe ndio anaenda kumkoroga yeye kule. Hivyo unavyomfikiria vibaya, kama alikuwa na nia ya kupata kazi, hatopata kazi. Kama alikuwa na nia ya kupata chochote huko kitu, hatopata chochote. Sio, unanielewa? Ukikunja hivi, mumeo hafanikiwi chochote. Sasa mimi ninachokiomba, uendelee kumpenda mume wako, endelea kuwa na amani naye kama zamani. Utaona maisha yananyoka vizuri. Hayo mengine usiape nafasi rafiki yangu. Achana nayo.
Wewe naye unavyomtetea wewe shemeji yako sasa. Jamani. Haikutosha. Ulinishauri pia nidai talaka kwa mume wangu. Nakufanyia baya gani mimi? Mbona nilikuwa nakupenda. Nilikuwa nakuthamini kama ndugu yangu. Kila kitu nilikupa mimi wewe. Shoga yangu vipi? Mbona umenyong'onyea sana?
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Yaani kwa siku ya leo maisha yangu ni magumu magumu hatari. Yaani hapa nilipo ninadaiwa hela ya vikoba na nikijiuliza hela ya kula nitapata wapi? Sina shilingi 10. Na ndio maana nimeona bora nije kwako unisaidie chochote ulichokuwa nacho.
Kwanza pole. Maana mama umenyong'onyea. Mwenyewe unasema umechoka, yani hujachoka umechokeana. Alafu shoga yangu, unajua maisha yangu mimi. Kula kwangu tu Baba Tariki atoke huko, apatachokipata ndo mimi niingize mdomoni. Lakini pia kijaribika kitu, na hela ya watu humu ndani nitakupatia, lakini sasa unirudishie mama chonde chonde.
Kwa Kwanza asante. Yaani natoa asante kabla hata kuipokea hiyo hela. Na kuhusu kurudisha, shoga yangu usijali. Mimi nitakurejeshea tu. Si unanijua lakini.
Nakujua, lakini nasisitiza kwa sababu mama cha mtu mavi ukikiona kiteme mate. Upo.
Kwa leo ndio imekuwa hayo.
Amna, nakwambia tu ili uwahi kuirejesha hela ya watu. Si unajua tena shogangu, mimi kwako lako langu, langu lako. Vitu vidogo kama hivyo hivi tu. Ngoja nikakuchukulie bana.
Haya bwana.
Okay. Nashukuru. Nashukuru. Nimemfumania tena kaka yako.
Sawa. Huyo mumeo kwa sasa amepona na atakuwa na uwezo mzuri wa kushiriki tendo na wewe. Kwa taarifa nilizokuwa nazo sasa hivi, mjomba amefariki.
Eh?
Kwa hiyo mchukue mumeo hapo alipo, mrudi nyumbani na mkajiandae kwa ajili ya kwenda msibani.